Fitness Showtime. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na champion Emmanuel Shija katika maandalizi yake makali sana anayoyafanya kwa ajili ya pambano anayoenda kucheza nchini Ghana. Bana, maandalizi yake hayo anajiandaa vizuri kuhakikisha kabisa kwamba anagombania mkanda wa WBC, mkanda mkubwa sana wa hadhi ya juu sana ambao anaenda kugombania yeye huko nchini Ghana, na maandalizi yake kama ulivyoona hapa chini ya usimamizi wa champion Jafet Kaseba katika gym ya Kaseba hapa Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Shija, mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Champion vipi?
Yes guys.
Nakuaje?
I love you.
Kazi kazi. Bana, kama unavyoona hapa niko na timu kamili na nimepata bahati ya kuonana nao ana kwa ana ili kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na pambano lake la ubingwa wa WBC nchini Ghana. Shija, hebu tuambie inakuwaje? Siku zinakaribia, pambano lako unategemea kucheza lini?
Yeah.
Na una kipi cha kuambia Watanzania kuhusiana na pambano lako unaocheza nchini Ghana?
Da, asante Mwenyezi Mungu kwanza kwa kufika hadi hapa na afya njema, na nimejiandaa maandalizi mema. Unajua kila kitu ni Mungu, na kipindi cha mfungo wa Ramadhani nimejiandaa vizuri. Niko hapa chini ya kocha wangu bingwa wa mabara, bingwa wa dunia Jafet Kaseba. Tuko katika jimu yake ya Jafet Kaseba. Unajua jimu hii ndio iliyotubeba sisi, ndio iliyotuanzisha toka mwanzo mpaka tunapofika hapa, lazima turudi kwa mtu mwanzilishi. Kwanza mimi nimejiandaa vizuri, naamini nategemea tafanya vizuri zaidi katika mkanda wangu huu wa WBC Muay Thai, kwa sababu training nimefanya ya kutosha, sijajiachia training. Nadhani mnaniona mwili wangu sasa uko vizuri, na mtu anayesimamia ni mtu mwenye experience kubwa sana, ni bingwa ambaye anajua nini cha kufanya. Tumemwona hapa na kila sehemu anapofanya. Cha muhimu kwamba unajua sisi ni wapiganaji, maandalizi tunajiandaa kwa sisi wenyewe. Unajua hii ni kitu ambacho ndo kwa kweli inatuvunjisha moyo, kwa sababu tunakuwa tuna sponsor wala hata serikali kusupport kitu chochote. Unajua nchi za wenzetu ubingwa kama mkubwa wa WBC Muay Thai au mkanda wowote mtu anaenda kucheza, government au makampuni yanajitolea kuweza kumsupporting ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Unaona, sasa tunatumia nguvu zetu Mungu aliotupa na tunaamini tutafanya vizuri zaidi kwa sababu tuna hasira. Hii ni kazi yetu, haya ndio maisha yetu, wa family, watoto wetu wanaishi kwa hichi kipaji na hii ni kazi. Kwa maana sisi tuko serious, tunafanya kama kazi na serious. Uwe una sponsor, unafanya serious. Lakini na kilio chetu kinalia kwamba mchezo lazima tuangalie na michezo mingine sponsors waweze kujitokeza, hata government iweze kusaidia. Naamini waziri wa michezo Mheshimiwa ndugu Innocent Bashungwa ni mtu ambaye mwelewa sana, ni mwanamichezo naye ni mpenzi wa mchezo wa kickboxing, naona alikuwa anafanya before.
Yeah, champion Jafet Kaseba. Yeah. Kaka yetu, una kipi cha kuweza kutuambia, una kipi cha kuweza kuzungumzia kuhusiana na pambano la Emmanuel Shija anaoenda kucheza nchini Ghana, ubingwa WBC, ili na watu waweze kuelewa kuendana na maandalizi uliyomwandaa kuhakikisha kwamba anafanya vizuri na ubingwa WBC hatimaye arudi nao hapa nyumbani Tanzania.
Kwanza kwa upande wangu napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa afya hii njema mpaka leo hii. Lakini napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa ushirikiano na umoja na upendo ambao tuko nao mpaka hivi leo. Kwa sababu sisi wote hapa pamoja na wewe, yeye, mimi na wengine wote, vijana wote unaona ni watu ambao tumetoka mbali, tumetoka zamani, lakini bado tumekuwa tuna ushirikiano mpaka leo hii. Hiyo ni siri mojawapo ya ushindi katika kila kitu, katika maisha, katika kila kitu. Shija ni bondia mzuri, mzuri sana. Na ni bondia wa siku nyingi, na ni bondia ana uwezo mkubwa, si yeye peke yake na wengine mabondia wengine wote. Tatizo ambalo limekuwa linajitokeza kwa sisi wa Afrika, wakati mwingine tumekuwa tunakosa umoja, tumekosa ushirikiano. Tumekuwa na tabia labda wengine baadhi yetu ya kuridhika kabla ya kufikia lengo. Unadhania nimeshafika safari yangu, kumbe uko katikati ya safari au robo ya safari au ndo unaanza. Na kawaida hata kama unapanda mlima, ukisharidhika nimeshafika mwisho, baada ya mlima kinachofuatia hakuna kwenda mbinguni, kinachofuatia ni kushuka chini. Hamna safari nyingine kwenda mawinguni. Ukishafika mlimani na ukiamini umefika mlimani, kinachofuatia ni kuteremka. Kwa watu wengi wa Afrika, wa Tanzania, tumekuwa na tabia ya kuridhika kabla ya matokeo, ndio maana tunashuka. Lakini nashukuru Mungu, baadhi ya vijana tuliokuwa pamoja, tulioanza pamoja, wamekuwa na ule umoja na ushirikiano na upendo. Ndio maana unaweza kukuta tangu kipindi hicho long time, kuna Shija, kuna Kanda, kuna wewe Dragon, Kuna watu wengine wengi, lakini mpaka leo hii ule umoja bado upo, ule ndugu bado upo. Hata wewe ni mwandishi, lakini bado unakumbuka kuna ndugu zako wana kickboxer wenzako, kuna ule upendo, kuna ule support, kuna ushirikiano, ndio kitu kikubwa sana. Kwa hiyo leo hii mimi najua Shija level yake kwa wapi, wewe unajua Shija level yake kwa wapi, Shija anajua level kwa wapi, Kanda anajua Shija level. Kwa hiyo ni rahisi kuhakikisha Shija unakuwa katika level yako. Hakuna mtu mwingine atakayeweza kuona. Mwingine anaweza akaona uko sawa, kumbe uko chini level yako. Na wewe kwa sababu ujioni, unaamini umeshafikia level, kumbe hujafikia level. Hakuna aliyekuwa mkamilifu, hakuna anayeweza. Maisha ni kila siku unajifunza, kila siku ujuzi huwa haufiki mwisho. Shija anapokuwa na kampani yake, kwa sababu anamjua Shija lazima awe mzuri. Na siku zote Shija kwenye kampani yake, anaporudi kwenye kampani yake, siku zote lazima afanye vizuri. Kwa mimi katika maisha yangu, katika experience yangu, siamini kuna mtu mbaya, ila naamini kuna maandalizi mabaya. Kama maandalizi mabaya, matokeo ya kitu yataonekana kibaya. Kama maandalizi mazuri, matokeo ya kitu. Mimi nimeishi nchi mbalimbali duniani, sehemu mbalimbali, mabingwa mbalimbali. Nimeshaona mabingwa ambao walikuwa wazuri, lakini wanapofanya makosa fulani wanaonekana sio wazuri. Lakini anapokuja kujirudi na kuelewa kosa lake, anarudi katika piki yake vile vile.
Yeah.